Wajumbe wamemshughulikia Mwakyembe pale Kyela, wamemshughulikia. Si mliona kale kaklipu kake? Mpaka watu wanavyowataja wajumbe kama vile watu fulani hivi wamechoka choka, ila shughuli yao sio ndogo. Hao ndio wajumbe, si ndio jamani? Mmefanya kazi nzuri na kazi yenu imetukuka kweli kweli. Mlikuwa mnakipa mwongozo Chama cha Mapinduzi na mmekionyesha Chama cha Mapinduzi kwamba wajumbe ukiwaona unaweza ukawadharau, kumbe wana siku yao ya kunyonga, wanachinja vibaya sana. Kunishughulikia, mlinifundisha somo kubwa maishani kwangu. Nina uhakika kwa somo hili nitakuwa mkubwa zaidi ya leo. Ninawashukuru sana. Nawashukuru vile vile kwa kuwashughulikia na wabunge wenzangu hapa wengine. Nawashukuru kwa hilo, kwa niaba yao. Palikuwa na wajumbe wazuri pale, wana degree 3, PhD. Wameweka maneno, nimesoma huku, nimeenda China, sijui huani, bla. Mtu anakula sifuri. Wajumbe hawana muda, wewe toa elimu yako, weka gari mbili, lete ofisi. Wajumbe wana yao moyoni. Wajumbe sio watu. Kwa hiyo kwa kazi kubwa iliyofanyika, mimi nampongeza sana kaka yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Aden Mwakyembe. Amefanya kazi kubwa sana ndani ya CCM. Hauwezi kupuuza mchango wake kwa hiki chama mpaka kimefikia hapa siku ya leo. Amefanya kazi kubwa. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hata mimi wakati nahamia Chama cha Mapinduzi, wakati nasema sasa nakwenda kugombea Tunduma, nilikuwa najua kisiki kiko sehemu gani. Nilikuwa najua kwa sababu ni mwanasiasa mzoefu. Lakini nikasema pamoja na uzoefu na nini, acha niende nikashiriki, nije nijitangaza, mnione jamani, na mimi mwenzenu, mimi sio adui yenu. Kwa hiyo nimekuja, sikuja kwa nia ya kuharibu, nimekuja kwa nia moja ya kutengeneza. Wale mnaosoma maandiko wote mnajua Paulo alikuwa muuaji, mtu mkatili kabisa, lakini alipogeuka na kumfuata Yesu Kristo, alipookoka, ndiyo aliyehubiri na kuokoa walio wengi. Na mfanye hiyo kazi. Ninajaribu kuyasema ili walau kuyaweka sawa. Tusikubali kugawika kwa hoja yoyote.